بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi na watazamaji wa vipindi hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, katika kipindi chetu hiki cha leo tutaangazia juu ya maana hasa ya kuamini kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya kila siku. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka ninayewaletea mfululizo wa vipindi hivi. Katika fani hii ya tauhid tumeanza kutazama juu ya nguzo za imani, nguzo ya kwanza mpaka nguzo ya sita, na kipindi chetu kilichopita vipindi vyetu vilivyopita tulikuwa tunaangazia juu ya nguzo ya sita ya imani ambayo ni kuamini kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuliona kwamba nguzo hii ina changamoto nyingi miongoni mwa waumini. Kuna wale wanaona kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu anajua yaliyopita, yaliyopo na yajayo, kwa nini asiyazuie? Kuna wengine wanaona kwamba kama yeye anayajua hakuna haja ya kuulizwa, kwa hiyo hakuna haja ya pepo, hakuna haja ya moto na kadhalika. Na tumemalizia kwa kusema kwamba mwanadamu inapaswa ajue kwamba hapa duniani yuko kwenye mtihani, anapimwa, aangaliwe namna anavyotumia vipaji mbalimbali alivyopewa, na ndiyo hivyo atakavyoulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna eneo ambalo mwanadamu hataulizwa, na tunachoangazia zaidi ni katika lile eneo ambalo mwanadamu hataulizwa. Sasa leo hebu tutazame nini maana hasa ya kuamini kadari katika maisha ya kila siku. Jambo la kwanza tunalopaswa tujue tu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mgawaji wa vipaji na neema nyingine. Mwanadamu hujikuta yuko katika jamii fulani, hivyo yote tulionayo yametokana na mgawanyo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama viwe vikubwa au vidogo. Maana yake ni kwamba waliokuja karne ya 20 hawana hiari, ila wapo katika karne ya 20. Na bado katika hao walioko katika karne ya 20 kuna watu wako kwenye mataifa yaliyoendelea na kuna wengine wako katika mataifa maskini. Haya ya mgawanyo wa namna hiyo, mwanadamu inapaswa ajue kwamba hana hiari nayo. Hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamua hivyo. Utapenda, kuna wengine wako Afrika wanapenda wangezaliwa Ulaya, kuna wengine wako Ulaya wangependa wazaliwe Marekani, na hata leo kuna baadhi ya watu wanasema afadhali ningezaliwa Ulaya kuliko huko Afrika, shida zote hizi za nini? Sasa katika kugawanya vipaji hivyo, kadari ya Allah, maana yake mwanadamu ajue hapa alipoletwa hana hiari napo, pako kwenye mipango ya Mwenyezi Mungu, na anatakiwa atekeleze majukumu yake kwa mujibu wa mazingira haya yaliyomzunguka. Kwa hiyo mwanadamu anaweza kushukuru kwa yale aliyopewa, hivyo atajua kwamba vipaji alivyonavyo ni dhamana, na hivyo atajua kwamba kuna siku ataulizwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu, thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kwamba itafika siku ambayo Mwenyezi Mungu atauliza waja wake juu ya neema mbalimbali alizowapa amezitumia namna gani. Kwa hiyo kadari ya kwanza maana katika maisha ya kila siku ni hiyo. Vipaji vikubwa humuondolea kiburi mja, kwani anajua bado vipaji hivyo ni dhamana tu na ataulizwa alivitumiaje. Jambo la pili ambalo tunaweza tukalitazama au pengine nitoe rejea ya hili jambo la kwanza ni sura 76 ya kwanza hadi ya tatu na vile vile sura ya 102 aya ya 8. Jambo la pili ambalo linaeleza maana hasa ya kuamini kadari katika maisha ya kila siku ni kwamba aliyepewa vipaji vidogo na fursa finyu, riziki haba, hata lalama na kukata tamaa, bali atamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpangia majukumu madogo. Unapopewa vipaji vikubwa, maana yake majukumu yako ni mengi. Unapopewa vipaji vidogo, maana yake majukumu yako pia ni madogo. Kwa hiyo huyu mtu atajua kwamba hivi vipaji nilivyonewa kwa kuwa ni vidogo, riziki niliyopewa ni haba, na ninajitahidi kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyonipa sipati, basi atamshukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo la tatu ambalo linaonyesha maana hasa kuamini kadari katika maisha ya kila siku ni kuwa muumini wa kadari humfanya ajitahidi kutumia vipaji vyake vyote, juhudi zake zikifanikiwa hatajivuna, bali ataomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyotufahamisha katika sura ya 110 aya ya kwanza hadi ya 4 kwamba Mwenyezi Mungu anasema pindi mwanadamu anapoona mafanikio yanapatikana na nusura Mwenyezi Mungu iko mbele yake, basi yeye anapaswa kumomba msamaha Mwenyezi Mungu na kumsabihi na kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kupokea toba. Kwa hiyo hatajivuna kama alivyofanya Nabii Suleiman kwamba amepewa vipaji, anajua sauti za ndege, lakini alichokifanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu hilo alilompa asimfanye awe na kiburi. Hii ndio maana nyingine ya kuamini kadari ya Allah katika maisha ya kila siku. Lakini jingine ni kwamba yote haya ya kudura na kadari ni sehemu ya mtihani. Hivyo juhudi yake mwanadamu ni kutaka kufaulu mtihani kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na uongozi wake. Na haya ndio aliyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya 9 aya ya 51 kwamba kadari na kudura zote ni sehemu ya mtihani wa mwanadamu ili upimwe. Usilalamike. Unajua Mwenyezi Mungu yupo, ameniwekea mifumo ambayo sina hiari nayo, amenipa wazazi ambao sina hiari nao. Mwingine wazazi aliopewa ni ambao ni matajiri, kwa hiyo tangu utoto wake mpaka ukubwa wake yeye hana tatizo. Lakini kuna wenzake wengine anaona vipaji vyao darasani ni vizuri, lakini wazazi wake hawana fedha, hawana uwezo hata wa kumsomesha, anakatisha masomo na kadhalika. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anajua kwamba hii ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu, haitamfanya awe na kiburi, bali atakuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wanyenyekevu, watu ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu kadiri iwezekanavyo. Hata kufuru. Mtu wa namna hiyo hakufuru, bali anamshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo watangulizi wake pia walikuwa wanamshukuru. Kwa hiyo kipindi hiki cha leo tumeona tukomeshee hapo, tungeweza kuendelea, lakini somo linalokuja au mada inayokuja ni mpya kabisa, inazungumzia juu ya tofauti ya Uislamu na dini nyingine. Kwa hiyo tusichanganye mada hizi, hii ikomeshee hapa kwamba tumekamilisha juu ya nguzo sita za imani. Tumeanza kutazama juu ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni nguzo ya kwanza ya imani, ya pili ni kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu, na ya tatu ni kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, ya nne ni kuamini juu ya mitume ya Mwenyezi Mungu, ya tano ni kuamini juu ya siku ya mwisho, na ya sita ni kuamini kadari ya Mwenyezi Mungu. Nguzo hizi sita ndio msingi mkuu wa imani ya Uislamu. Naamini baada ya kuzitazama hizi nguzo sita za imani na tutakapokamilisha juu ya sehemu ya Uislamu na dini nyingine, vipindi vyetu vitakavyofuata ni juu ya utekelezaji wa hii imani ya Muislamu, ambayo itakuwa si nyingine bali tutaangazia juu ya fiqhi au fani ya fiqhi na kuangalia nguzo tano za Uislamu zinasema nini. Hadi kipindi kijacho tutakapoangazia juu ya tofauti ya Uislamu na dini nyingine, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.